Kuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Esma Platnumz na mchumba wake na makonde wake huyu ambaye inasemekana ni mme wa mtu, ambaye inasemekana ameiba mme wa mtu. Sasa Esma Platnumz ameweza kujibia swala hili na kusema kwamba sio kweli. Kama kuna mtu ana ushahidi, basi autoe hadharani, basi auanike hadharani kuwa huyu mke wake ni fulani na mke wake ajitokeze. Hayo ni maneno ya Esma Platnumz baada ya kuposti moja ya video hii, lakini hakuishia kuandika maneno hayo, alikuja akamalizia kwa kusema kwamba mwenzenu nakuwa chizi, hivi tunapendana, kumbe mapenzi ndio hivi. Akaweka emoji za makopakopa, akaweka emoji za makopakopa za kutosha, kwamba mtu ambaye ana ushahidi wa kwamba huyu ni mume wa mtu, huyu mke wake ni fulani, basi autoe hadharani, msibaki kuongea chini kwa chini. Hayo yalikuwa ni maneno ya Esma Platnumz baada tu ya kuposti moja ya video hii hapa, ambayo wadau mbalimbali wamekuja kuendelea kuzungumza kwenye komenti baada ya Esma Platnumz kuiposti video hii kwenye ukurasa wake wa Instagram. Tutazame video hii, tukirejea tunasoma maoni ya wadau.
Wachizi mambo tunayopeana, tunayopeana.
Nafikiria umeitazama video hii hapo ambayo Esma tena ameposti na makonde wake, anakuambia anakuwa cheese ghafla. Kama mapenzi ndo hivi jamani, mimi ninakuwa cheese. Hayo yalikuwa ni maneno ya Esma Platnumz, anakuambia mapenzi yamemchanganya, anakuambia makonde yamemchanganya kinomanoma. Sasa baada ya kuposti video hiyo hapo, na sisi hebu acha tupitie maoni mbalimbali, na wewe ninakusii uandike maoni yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Huyu hapa akaja akasema kwamba du, kweli kushare ndo mpango mzima, ndo mpango mzima jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba ndo nani huyo mwanaume umbea nao da. Lakini huyu hapa akasema kwamba shemeji yake Jux. Lakini huyu akasema oh, thank you, nimeelewa sasa. Lakini huyu akasema kwamba yani mtu anamwacha mke wake wa ndoa anatembea na yeye, kuna siku utapitishwa anapopitishwa mwenzako. Mtu anatembea yani mtu anamwacha mke wa ndoa anatembea na wewe, kuna siku heshima, kuna siku yaja, unaambiwa kuna siku inakuja, siku hiyo utajuta, siku hiyo utalia, utapitishwa anapopitishwa yeye. Yani jaribu hili mwenzako linapompita na wewe utapitishwa hapo hapo. Lakini huyu akaja akasema kwamba kwani watadumu basi. Lakini huyu hapa pua imepita ya Baba Levo jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba anadanganya tu kama hatoki na konde huyu. Lakini huyu akasema kwamba ndo tuseme kapenda hivyo lipsi ya mchongo au. Lakini huyu hapa akasema kwamba siku hizi hakuna mahaba. Akaweka emoji za kucheka. Yaani ukiona nguvu kubwa inatumika kwenye mapenzi ujue hiyo ni futuhi. Da, siku hizi unaambiwa hakuna mahaba. Ukiona nguvu kubwa inatumika kwenye mapenzi, jua hiyo ni futuhi na wala sio wapendanao. Lakini huyu akasema kwamba utalia vibaya wifi yangu wewe. Lakini huyu akasema kwamba ukute Esma hapo kampendea dimpo tu. Lakini huyu akasema kwamba akaweka emoji za kucheka akasema hayana muda haya wala tusichukue, chukueni kiti tuseme tu, utasikia hivi siku za hivi karibuni yako wapi, anakuja na kujiuliza mtandaoni. Lakini huyu akasema akaweka emoji za kucheka, mshaanza sasa hayo macho yenu tumieni kuangalia hebu na kutafuta hela, wacheni huko jamani. Lakini huyu akasema kwamba huyu mwanaume anaitwa nani jamani, Rashidi. Lakini huyu akasema kwamba mzee mzima mambo ya kufanya mtoto wako unafanya wewe, upendezi, imekuwa limeumbuka kama wewe. Lakini huyu akasema kwamba, huyu akaandika komenti yake akasema kwamba ni mme wa mtu, usitupangie cha kuongea. Ni mme wa mtu, usitupangie cha kuongea. Lakini huyu hapa akasema kwamba tuwape muda, muda ndo hakimu mzuri jamani, basi tuacheni na mapenzi yao, wewe chizika vizuri tu. Lakini huyu akaja akasema kwamba hatimaye jamani, hatimaye tumemjua shemeji yetu Yuda Esma. Wewe kiboko kweli kweli, Yuda, Yuda kama Yuda, wewe ni kiboko. Lakini huyu hapa akasema kwamba kumbe ni huyu jembe wani. Lakini huyu akasema kwamba sasa huyu si analelewa tu na Esma. Lakini huyu akasema kwamba amemwacha mke wake anakimbilia kwa Esma. Kwa umri wake anavaa heleni hata hawafanani kabisa. Kwa umri wake anavaa kiheleni hata hawafanani kabisa. Hebu andika maoni yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe.